Shirikisho la taasisi za hija hapa nchini TAHEFA limewataka Waislamu wanaotarajiwa kwenda hija mwaka huu kufanya usajili wao mapema zaidi kuliko ilivyozoeleka ili kwenda sambamba na utaratibu mpya ulioelekezwa na Wizara ya Hija ya nchini Saudi Arabia. Elia Ruzika ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa TAHAFE Dr. Ahmed Twaha amebainisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Waislamu wengi wa Tanzania wakashindwa kutekeleza ibada ya hija mwaka huu iwapo hawatazingatia vyema utaratibu mpya wa usajili wa mahujaji kwa njia ya mtandao. Aidha, katibu mkuu huyo amesisitiza kwamba mahujaji wote wanatarajiwa wasajiliwe na kuingiza taarifa zao kulingana na pasipoti zao kupitia mtandao ili kuwawezesha kupata huduma stahili ikiwemo visa tarehe 10 Juni mwaka huu.
Taasisi zinapaswa kufanya uhamasishaji wa hali ya juu kuwaelimisha waumini wa Tanzania kufahamu umuhimu wa ibada ya hija na umra ikiwa ni moja ya nguzo tano. Maana idadi tuliyokuwa nayo ni 25,000, lakini bado hatujaifikia. Wahamasishwe hususan vijana, maana ibada hii ina faida kubwa ikiwemo imani ya muumini kuongezeka kwa kuwa mwadilifu na kuimarika kwa maadili mema katika maisha yake yote.
Kwa mujibu wa maelekezo hayo mapya, taasisi zote zinatakiwa kufunga mkataba rasmi ya huduma ya makazi, chakula na usafiri kupitia mtandao kwa mawakala, mashirika na makampuni yaliyosajiliwa na Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia kutoa huduma hizi.
Jambo la kuzingatia mahujaji wetu watarajiwa nchini Tanzania ni kuhakikisha wale wote watakaojaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya ibada hii ya umra na hija mwaka huu, tunaomba waanze kwenda kujiandikisha mapema iwezekanavyo kwenye taasisi zao wanazozipenda.
Safari ya hija zinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Emmanuel Chegere, Channel 10.